Bana, maushindi yanaendelea kwenye saka kombe na Gwalabet. Milioni 1 ya kwanza imetoka imekwenda Morogoro, milioni 1 ya pili imetoka imekwenda Dodoma, na leo Jumatano inatoka milioni 5. Nani anaichukua? Mimi sijui. Unachotakiwa kufanya kama kawaida au vipi bwana? Seti mkeka wako kwa ambao unaanzia shilingi 1000 kwenda mbele, lakini pia katika huo mkeka wako lazima uwe na mechi 5. Baada ya hapo, mzee wangu, subiri tumtapa uite, uambie wewe ndo mshindi wa shilingi milioni 5. Saka kombe na Gwalabet.
Unachotakiwa kufanya ni kuingia www.gwalabet.co.tz. Weka mpunga, suka keka, mkeka utiki usitiki, kinaeleweka. Gwalabet, saka kombe mpaka kieleweke.
Hairuhusiwi kwa wenye umri chini ya miaka 18. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Jimmy, tuambie mchezo wa hapo jana kwanza uliutazama vipi na nini uchambuzi wako katika mchezo huo?
Mchezo nimeutazama, ulikuwa mchezo mzuri ambao timu zote zilionyesha zina hamu ya kupata points 3, lakini lazima tukubali kwamba kuna namna ambavyo sisi wachezaji wetu wanakabiliwa na ile tunasema physical fatigue au saikolojia ya mwili ilikataa kidogo kutokana na series ya mechi kuwa karibu karibu, miili ikawa imechoka. Na wewe unafahamu tumetoka kwenye mechi nyingi zenye ushindani na sasa hivi ligi kuu ina kila timu ni mechi yake inakuwa ya ushindani. Kwa hiyo mchezaji lazima achoke, umeelewa? Na kumekuwa na ndani ya ligi pia kuna ligi zingine nyingi nyingi ambazo zina mchezaji mmoja mmoja, zina timu, zina nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinapelekea wachezaji kuchoka kwa sababu wanatumia nguvu nyingi kwenye kutafuta ushindi. Basi mapungufu yao ndio yamepelekea EF kupata ushindi, lakini siamini kwamba eti EF ni bora sana kiasi kwamba eti wameizidi Yanga mpaka wakapata ushindi. Hamna, ni fatiki ya saikolojia ndio imepelekea wao kupata ushindi. Tulichoka kimwili. Yeah.
Never Tigere.
Yeah.
Mchezaji mzuri sana katika ligi kuu soka ya NBC.
Hapana, mchezaji wa kawaida tu. Tusimpe uzuri kwa sababu amecheza Azam, hatukumpa uzuri huo. Tena amecheza Azam kipindi ambacho katikati hapa ligi kidogo ilikuwa kama haina wale watu ambao wakubwa sana. Alikuwa na uwezo wa kupambana na kutoboa, lakini bado Prince Dube alionekana ndio shujaa wa Azam. Kwa hiyo ni mchezaji wa kawaida, lakini amepata bahati ya kufunga hilo goli. Kwa hiyo mwisho wa siku na Watanzania tulivyo tunaenda na upepo. Mtu akiifunga Simba, akiifunga Yanga, ndo waandishi wote mnaenda na upepo huo huo. Na unaweza kukuta kasajiliwa hata Simba, lakini kiuhalisia kumbe tunasema fomu tu ya mechi ya siku moja ndio imempelekea kupata lile goli, lakini hatuwezi kumsifia sana, mchezaji wa kawaida.
Anazungumzwa sana Juma Nyoso bwana, alimshika Mayele
Juma Nyoso huyu huyu amecheza mechi nyingi sana EF, ukitazama kwenye msimamo wa ligi iko nafasi ya ngapi? Hebu nisaidie. Iko mkiani.
mkiani.
Sasa Juma Nyoso hayupo au Juma Nyoso yupo kwa ajili ya kumkaba mchezaji mmoja? Siamini kwenye hilo, lakini washukuru Mungu EF kwamba wameikuta Yanga ipo katika mazingira hayo, lakini Nyoso hana uwezo wa kumzuia Mayele. Mimi nasema EF ni kama unavyoona nyoka, eh? Nyoka anaweza akamgonga binadamu akamwacha, hawezi kumla. Anaweza akamgonga tembo, hawezi kumla. Si umeelewa? Akammaliza. Kwa hiyo ndio EF wametugonga kidogo, lakini sisi tuko pale pale unshakable. Sisi ni kuna watu wanajiita nini?
Pita kwa wajanja sana lakini mkaja kunasa sehemu ambayo
Kuna watu wanajiita nini?
unstoppable.
Sisi unshakable, yani kwamba
Hamtikisiki.
umetufunga, tumekufunga, bado tunaongoza ligi, hatutikisiki.
Mkishinda kama mkifunga kama mmeshinda.
Yani tukifungwa kama tumeshinda. Si umeona vibe? Sasa mtu aliyefungwa anakuwa hivi, na vibe tele, club